Nikukaribishe kuendelea kusikiliza sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali kutoka hapa Simulizi Arena. Pia unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 158 462. Ila pia kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe Simulizi Arena. Na sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Shamila ameweza kushangazwa na tukio lililoweza kutokea katika mazishi ya Mwalimu Deus pindi tu Bi Maimuna alivyotokea na kuweza kumvuta mkono wake aweze kutoka eneo lile. Je, nini kiliendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii hapa hapa Simulizi Arena. Na hii ni Ilaaniwe Siku ya Valentine sehemu ya 4. Nikashangaa kuna Bi Maimuna akiwa amenishika mkono wangu huku akinivuta nitoke pale. Wewe Bi Maimuna, umefikaje hapa? Nani kakupa taarifa kama hapa kuna msiba? Nilijikuta nauliza swali ambalo hata sijui lilikuwaje. Kwa hiyo hapa mlitaka muhudhurie wanafunzi peke yenu? Ama hujui kama kuna majirani wengine hapa? Aliniambia. Lakini sikutaka nimwamini kwa sababu huyu Bi Maimuna hakuwa na ujirani wowote ule na Mwalimu Deus. Nilibaki nikiwa najiuliza maswali kwenye kichwa changu. Ndipo nikakumbuka kile nilichokiona kwenye jeneza la Mwalimu Deus pale mwanzo. Hivi ni kweli au naota? Mbona kama siamini hivi jamani? Kwa hiyo wote hawakuona pale kilichopo mle ndani kweli? Haiwezekani, itakuwa naota mimi. Lakini kama naota kweli, mbona bado nipo sehemu ya tukio jamani? Lakini ile hali mbona sio ya kawaida kabisa jamani? Inawezekana vipi maiti imekufa alafu inatoa damu puani na masikioni kweli? Kibaya zaidi, ulikuwa unatoa hadi jasho, kana kwamba ulikuwa unahitaji msaada wa feni. Harakati za mazishi ziliendelea, zoezi liliisha na kila mtu aliweza kwenda kwao. Lakini toka narudi nyumbani sikumuona tena yule Bi Maimuna, na wala sikujua aliondoka vipi, maana muda mchache nilikuwa nimesimama naye eneo lile. Wanafunzi wote tuliondoka pale na kurudi makwetu. Nilifika nyumbani na kukuta papo kimya kabisa. Moja kwa moja niliingia hadi chumbani kwangu na kulala. Kwenye mida ya jioni, mama akawa amerudi nyumbani. Shamila mwanangu, kuna kitu nataka nikueleze, sawa? Aliweza kuniambia mama. Sawa mama, niambie, niliweza kujibu. Ila usimwambie mtu, sawa? Hata baba yako pia usimwambie, aliweza kunieleza mama. Sawa, nimekuelewa, nilijibu. Aya, nyanyuka unifuate mara moja, aliniambia mama huku akinyanyuka na kuelekea nje. Nikaanza kumfuata maana sikujua wapi ananipeleka. Tulifika hadi kwenye chumba kimojawapo cha pale nje kwetu. Umekiona hiki chumba? Aliniuliza mama. Ndio, nimekiona, niliweza kujibu. Basi kuanzia sasa sihitaji ukifungue wala kuingia humu, sawa? Aliniambia huku akiwa amenikazia macho. Lakini mama, kwa nini nisiingie wakati humu ndio store ya kuhifadhia vitu jamani? Niliweza kuongea kwa sauti ya upole. We koma, asa ole wako ni kuona umeingia humu. Na kuhusu vitu vyote vya humu, vyote vipo ndani. Kwa kifupi tu, hili sio store kwa sasa, aliweza kunieleza mama. Ah, nilishindwa cha kusema kwa kweli. Mdomo wangu ulishindwa kunitetea kabisa. Niliamua kuingia chumbani kwangu tu, lakini kichwa changu kilikuwa kina mawazo sana, kwani kuna vitu vilikuwa vikiendelea kwa silisili hapa nyumbani. Usiku uliweza kuingia. Tulivyomaliza kula chakula cha usiku, baba aliniita sebreni. Shamila mwanangu, aliniita baba kwa sauti iliyojaa upole ndani yake. Abei, niliweza kuitika. Naomba uwe makini sana na mama yako Shamila, aliweza kuniambia baba. Niwe makini naye? Kwa nini baba? Kwani mama ana nini? Nilijikuta nauliza maswali mfululizo bila kusubiri jibu la kwanza lijibiwe. Kwa sababu kabla hajamaliza kuongea, nikashangaa kuona baba akiwa amebanwa na kifua cha ghafla, huku akiwa anakohoa sana bila kupumzika hata kidogo. Una nini baba? Niliweza kumuuliza. Maji, aliongea kwa shida huku kifua kikiwa kimembana sana.
Nikanyanyuka na kwenda kumchukulia maji. Nikarudi na kumpa anywe maji kidogo. Alichukua maji kisha akayanywa. Na akaniaga kuwa anaenda kupumzika mara moja, maana alikuwa hajisikii vizuri ghafla. Hivi hapa nini kinaendelea? Mbona sielewi jamani? Baba naye ameniambia kuwa niwe makini na mama. Kwa nini? Nilijiuliza bila kupata majibu. Nikaamua nilale tu, maana kichwa changu nilihisi kinapata maumivu na mawazo niliyokuwa nayo. Asubuhi na mapema niliamka ili niweze kufanya usafi wa nyumba, maana hiyo siku ilikuwa sio siku ya shule. Niliamka na kwenda kuendelea na usafi wa pale. Nilichukua vyombo na kuviosha. Nilipomaliza na shughuli nyingine, wakati huo mama alikuwa ametoka, maana huwa ananiaga kila siku ya weekend kwa kuna sehemu anaenda na huwa sifahamu anaendaga wapi. Nimekumbuka. Baba aliniambia nisimwamini mama. Hapa kweli inabidi nisimwamini hata kidogo, maana haiwezekani nikataze nisiingie kwenye kile chumba. Hebu ngoja nijaribu nikachungulie nione kuna nini. Nilienda hadi nje na nikaufikia mlango wa kile chumba. Ajabu, alikuwa hajaufunga na funguo, kwa hiyo haukunipa kazi sana. Nilinyanyua mkono wangu na kuvuta kile kitasa kisha nikaingia. La haula, nusura nidondoke, kwani chumba kilikuwa kina mwanga hafifu sana. Pia nilishtuka baada ya kuona kuna mtu akiwa amekaa huku anatoa udenda mdomoni, na uso wake ulikuwa umepauka sana, lakini nilikuwa sijamfahamu ni nani na kwa nini yupo pale, sikujua pia. Wakati natoka fasta ili nisikutwe, ile naufikia mlango tu, kuna kitu kilinipiga kwenye mgongo wangu. Nikajikuta nadondoka chini na kupoteza fahamu zangu. Nikashtuka na kumuona mama pamoja na Bi Maimuna wakiwa mbele yangu kwa wamejifunga vitambaa vyeusi kichwani mwao. Shamila, aliniita Bi Maimuna. Nilibaki nikimwangalia tu, maana hata nguvu za kuitika nilikuwa sina kabisa. Ulichokiona usimwambie mtu yoyote yule, sawa? Aliniambia mama kwa kinikazia macho yake. Uhuhu, walikuwa wakifurahi pamoja. Lakini mimi muda wote nilikuwa sielewi nini kinaendelea, maana kama akili zangu hazikuwa sawa vile. Kama ilivyokuwa siku ile na leo tena, Bi Maimuna alitoa kichupa cha mafuta na kunipaka sehemu za mwili wangu wote. Sikujua ni mafuta ya nini. Nilijikuta nakubali tu nipaka kwenye mwili wangu bila kujielewa. Walivyomaliza, waliondoka na kuniacha peke yangu mle chumbani. Lakini mbona yote akiwa anaendelea? Baba yeye huwa simuoni, anaenda wapi? Nilijiuliza. Na leo nilipanga akija nimuulize anapoendaga. Nilivyokuwa mle chumbani, ghafla kuna ndoto ilinijia. Kwenye ndoto hiyo nilimuona Mwalimu Deusi wangu akiwa kachoka sana, huku akila pumba na mwili wake ulikuwa kama mtu ambaye hajala miaka mingi. Hakika alitia huruma sana, kwani macho yake yalikuwa yakitoa machozi. Ah, niliweza kushtuka nikiwa na hema sana, huku jasho lilikuwa likinitoka kwenye mwili wangu. Shamila, aliweza kuniita baba. Abei, niliweza kuitika, kisha nikanyanyuka na kwenda kwa baba kumsikiliza. Mama yako kaenda wapi? Aliweza kuniuliza. Kaondoka kidogo na Bi Maimuna. Niliweza kujibu. Kaondoka na Bi Maimuna? Aliniuliza baba kwa mshangao. Ndiyo, niliweza kujibu. Ah, huyu Bi Maimuna nini anakitafuta kwenye maisha yangu? Kwani kamaliza watu wangu wote muhimu, lakini bado hajalizika. Alikuwa akiongea mwenyewe kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Baba, mbona sikuelewi jamani, kuna nini hapa kinaendelea? Niliweza kumuuliza. Mwanangu Shamila, naomba uwe makini sana mama yako pamoja na huyu Bi Maimuna, sawa? Aliniambia baba kwa akinisisitiza kwa umakini. Kwa nini baba? Niliweza kumuuliza. Mwanangu Shamila, nakupenda sana, naomba uwe makini nao. Na wewe pia sitaki nikupoteze Shamila. Aliweza kuniambia baba huku kwa sauti ya huruma. Lakini muda wote nilikuwa simuelewi kabisa kwa nini ananisisitizia niwe makini nao. Najua ipo siku utanielewa kwa nini naongea hivi. Najua sasa hivi huwezi kunielewa kabisa. Hakika naichukia sana siku ya wapendanao. Naichukia sana hii siku. Aliweza kuzungumza baba. Kwa nini unaichukia baba? Kwani hiyo siku ndo siku gani kwani? Nilijikuta nauliza maswali mfululizo bila kusubiri jibu la kwanza lijibiwe. Lakini kabla hajanijibu, Nikashangaa kuona baba hawezi kuongea, kwani sauti yake ilikata ghafla akawa hatoi sauti. Nikashangaa kuona macho yangu taratibu yakitoa machozi, kwani nilijihisi vibaya sana. Muda mchache tulikuwa tunaongea vizuri tu, alafu ghafla nashindwa kuongea. Hakika nililia sana. Alibaki akiachama mdomo tu na asitoe sauti. Akawa anataka kusema jambo kwa vitendo, lakini nilikuwa simuelewi. Muda si mrefu mama naye akawa amerudi, lakini ajabu hakuonyesha kushtushwa kwa hali ile aliyokuwa nayo baba. We Shamila, hebu nenda kaandae mboga huko, aliweza kuniambia mama. Nilinyanyuka na kuelekea jikoni, lakini nilipokuwa kule jikoni nilimsikia mama akimwambia baba maneno yalikuwa ananiacha kinywa wazi. Yote hayo umeyataka wewe baba Shamila, umesahau kwa kutoa siri ni kosa hilo. Ona sasa sauti yako imetoweka, aliongea mama akimwambia baba. Muda wote baba alikuwa yupo kimya tu, kwani sauti yake haikutoka wala kusikika kabisa. Nilimaliza kupika na kwenda chumbani kwangu, lakini nilikuwa kama siko sawa kutokana na mambo yanayoendelea. Asubuhi na mapema niliwahi kujiandaa na kufunda kufanya shughuli zangu za nyumbani ili niweze kuwahi kwenda shule. Ajabu, mama alinikataza nisiende shule kwa siku hiyo. We Shamila, leo inabidi usiende shule, utaenda kesho sawa? Kuna maandalizi inabidi tukufanyie kwa ajili ya kujiandaa na unyago, aliweza kuniambia mama. Lakini mama, kumbuka mimi bado najiandaa na mtihani wangu wa taifa, ukizingatia bado zimebaki siku chache tu, niliweza kumwambia. E bwana, na usinichanganye kama baba yako sawa? Nikiamua uende shule. Nilishindwa kuelewa kwa nini ananiambia hivyo. Eti nisiende shule, kwa nini sasa? Kwa nini mama ananifanyia hivi jamani? Hakika nilijisikia vibaya sana, kwani hata baba naye alishindwa kunitetea kabisa. Kila kitu alikuwa akimsikiliza mama tu, maana hadi leo alishindwa kuongea kama jana. Siku ya leo yote nilibaki nyumbani tu. Kwenye mida ya mchana alifika Bi Maimuna pale nyumbani. Nilishangaa kuona anamuita mama pembeni na kumnong'oneza jambo, na sikujua alikuwa anamwambia jambo gani. Ghafla nikashangaa mama ananiita kisha kaniambia twende chumbani tukazungumze pamoja. Shamila mwanangu, siku si nyingi utakuwa mwali, sawa? Aliweza kuniambia mama. Lakini mama, mimi nakaribia kufanya mitihani, lakini niliongea kwa sauti ya unyonge ndani yake. Ah, usijali. Mtihani utafanya lakini bado utakuwa ndani, sawa? Alizungumza Bi Maimuna. Sawa, niliweza kujibu kwa unyonge. Na tutafanya sherehe yako mpaka mwezi wa pili, sawa? Aliongea Bi Maimuna, na mama bila hiana aliweza kukubali. Umeelewa Shamila? Alisema Bi Maimuna huku akinikazia macho bila kujielewa. Nikajikuta nakubali swala la kutolewa mwali mwezi wa pili. Kumbe sikujua, laiti kama ningejua basi nisingekubali kufanyiwa huo unyago wao na ulaani mwezi huo wa pili, kwani ulibadili maisha yangu na ya familia yangu kwa ujumla. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 15 84 62. Natoka hapa hapa Simulizi Arena. Usiache kutoa comment na like zako. Pia kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Tukutane sehemu ijayo hapa hapa. Bye, asante.